Hii ni Dozi Juu ya Dozi kwenye Cha Asubuhi.
Dozi juu ya Dozi inaendelea kutoka hapa PMTV na kuna kitu tulikigusia hapa
Dozi, dozi, tunakupa chloroquine. Eh?
Mm.
Tunakupa chloroquine leo asubuhi hii,
kidogo.
Mm.
asubuhi. Unywe chloroquine kutoka PMTV.
Kama upendi vidonge, sisi tutakuchoma sindano.
Mm.
Tutakuchoma sindano.
Eh.
Ndio maana tukasema dozi juu ya dozi. Hupendi dawa za hospitali,
Tunakuwekea chloroquine, ukishindikana vyote tunakukamata, tunakupa mitishamba au drip kabisa.
tutakupa mitishamba.
Naam.
Ile ya drip ndo wako, dozi juu ya dozi.
Lakini dozi we wewe umeipata.
Naam.
Bwana, kwenye dozi juu ya dozi leo tunazungumzia janga, tatizo, rushwa ipo na TAKUKURU wanapigana kwa asilimia kubwa kuizuia.
Ndio. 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 Mm.
Ndio maana hata wale waliokamatwa wanaenda Dodoma, sijui Morogoro kwa shilingi 1000 na SGR.
Mm.
TAKUKURU walijitahidi kufanya kazi yao kwa undani zaidi.
Eh.
Lakini leo tunazungumzia tatizo ama janga la rushwa ya ngono.
Mm.
Nani wa kutupiwa lawama? Mdai wa rushwa ama anayedai?
Maria, unaweza ukakata? Kati ya nataka kuna kitu.
Yani kuna kitu nataka tujadili, tuendelee nacho
Ehe.
Sawa.
kujua nani ya rushwa ya ngono.
Mm.
Nani anatakiwa kutupiwa lawama ya rushwa ya ngono kati ya anayetoa rushwa au Tuanze na Meki, niambie kwanza.
Ya yule anayeomba rushwa ama anayetoa. Ndio. Kwanza swala la rushwa ya ngono maana yake lipo katika mazingira rushwa. Kwanza tafsiri ya rushwa maana yake ni mtu unapotoa kitu kwa ajili ya kupata kitu fulani kwa urahisi ama kinyume na taratibu. Nimeenda sehemu, dawa zinatolewa pale katika mstari huu, mimi kwa sababu nina pesa, nina muda, sina muda wa kukaa pale, nitazunguka kule, nitaambia bana, shika chochote, mimi uniandikie dawa pale niondoke. Maana yake umepata ile huduma kwa haraka, lakini kwa taratibu zisizo.
Kwa haraka na kwa njia batili.
Lakini kwa nini iwe rushwa ya ngono? Yaani kwa nini iwe ngono?
Sasa ndo tunakuja kuingia kwenye rushwa ya ngono ambayo limekuwa swala ambalo linazungumzwa sana, ni swala ambalo lina kuwa kilio kwenye mataasisi nyingi na sehemu mbalimbali za kazi. Kwanza kimaadili.
Inaanzia mashuleni. Mbona mashuleni hujasema?
Na sasa mavyuoni ndio inaongeleka sana kwenye mavyuo.
Vioni sana sana. Yaani kimaadili ndo imepelekea hata rushwa limekuwa ni jambo la kawaida kutokea. Yaani kwamba imekuwa rahisi mwanamke kuwa na mwanaume ama mwanaume kuwa na mwanamke, kiasi ambacho mtu kutoa rushwa ya ngono anaona kwake ni jambo ambalo sio la kutisha.
La kawaida.
Unaona kile kitendo tu cha tofauti na kipindi cha nyuma kidogo ambapo mwanamke ama binti mdogo ama kijana mdogo kuwa kwenye mahusiano ni jambo linaonekana gumu, yani jamii nzima itakushangaa kijana mdogo, yani mtu wa miaka 18 bado anashangaa kwa nini huyu anakuwa kwenye mahusiano bado umri mdogo.
Ni
Lakini sasa hivi binti mwenye miaka 16 ameshaanza kuwa kwenye mahusiano. Binti kama huyo akifika chuo akiona kuna njia rahisi ya kupata alama fulani, kwa nini asiwe na yule lecturer ili aweze kupewa urahisi huo?
Shortcuts.
Kwa hiyo kimaadili ndio imechochea hiyo rushwa ya ngono. Lakini pia kwa upande wa yule sasa ambaye anaomba rushwa, kwamba sasa hivi pia vijana sisi wadogo tunapopata mamlaka sehemu huwa tunapenda kuyatumia mamlaka isipo sahihi. Mimi sasa hivi nikipewa mamlaka fulani kwenye taasisi ama kwenye dhamana yoyote ya kiserikali, nitataka kuwaonyesha watu kwamba bana, bila mimi wewe ndani ya hili eneo hutoboi.
Utoboi.
Sasa muda mwingine mtu anakuja ana sifa tu zote za kuwa katika nafasi, lakini tu mimi ndo na mamlaka. Yaani mtu anapiga hesabu, ujue mimi ndo nakupa hatima wewe ya maisha yako. Sasa kijana kufungua tu mlango, hebu ngoja nimsaidie huyu apite, atakuja kunisaidia mimi au yeye atasaidia wengine, ni ngumu. Sasa kwa nini huyu apite kirahisi hivi? Basi mimi huyu nimpe kazi, nimwekee kakikwazo.
Kwa hiyo lazima umvue nguo.
Ndo mtu anasema bana, lazima nipate chochote kitu, uniuzie japo Asali kidogo.
Unajua TAKUKURU kuna sehemu moja pengine hawajaiangalia kwa jicho la tatu, hawajaiangalia vizuri sana. Lakini mimi naomba niwape tip, kama wanaweza kuiangalia basi waiangalie.
Naam.
Viwandani.
Viwandani.
Viwandani ni moja kati ya sehemu unajua viwandani, ukienda viwandani sasa hivi ukauliza wenye ajira ni wachache sana, kwa sababu unapozungumzia ajira ni lazima mtu ambaye ana mkataba.
Kwenye upande wa ajira au upande wa vyote kwa ujumla.
Ila kuna vibarua.
Lakini wengi wanakuwa ni vibarua ambao wanafanya kazi za muda tu.
Yes. Ehe. Sasa wale watu wa viwandani, vibarua wale wa viwandani ni moja kati ya watu ambao wanapitia kwenye mazingira magumu sana, kwa sababu anapoenda kuomba kazi kwenye kiwanda anaanza kukutana na mlinzi wa mlangoni ambaye bila mlinzi hawezi kuingia.
Ambaye tu yule anampa tu dalili kwamba ingia ndani ukaonane na
Kuingia
Ehe. Yaani yule ndo anampa direction.
mtu fulani.
Kwa hiyo bila yule hawezi kuingia ndani. Kwa hiyo unakuta rushwa ya ngono inaanzia getini.
Inaanzia kwa mlinzi.
getini.
Kwa mlinzi inaanza kutembea taratibu. Hapo ni kwa mlinzi amepita. Atafika kwa supervisor ambaye ndio atamdirect kwamba kweli namuhitaji, atamuomba rushwa ya ngono.
Huyu taji huyu mtu bosi huyu namhitaji.
Atatoka kwa supervisor, atakuja kwa mtu anayesimamia pengine kuwawezesha wao kuingia kwenye mfumo sasa, kutoka kwenye kibarua kuingia kwenye ajira rasmi ya kampuni husika.
Kuwawezesha kuingia kwa mfumo wa ajira. Ehe. Mm. Mm. Mm.
Atamuomba rushwa bado. Si unanielewa?
Mhm.
Sawa.
Sasa niambie, mtu kama yule ambaye ameanza kuomba rushwa huku, kaanza kuomba rushwa huku getini, jambo kama lile tayari linakuwa limeshamuaffect kisaikolojia.
Mm. Mm.
Kwa hiyo yeye anaona hata akikupa asipokupa sawa tu.
Saa potelea mbali mradi nipate
Ehe. Kwa hii ni sehemu moja ambayo natamani sana TAKUKURU waiangalie kwa jicho la tatu sana, kwa sababu rushwa ipo huku.
ifanyie usimamizi. Ehe.
Kuna kipindi TAKUKURU walikuwa wametupia macho sana mavioni, kuangalia rushwa mavioni, zikafanyika makala mbalimbali, taarifa zile za siri kabisa zikafanyika ili kuweza kuwabaini wanaochukua rushwa.
Mm. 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 Mhm.
Lakini sasa hivi, mwanzoni nilisema hapa,
Mm. Mm.
rushwa imebadilika, kwa sababu sasa hivi sisi watoto wa kike pia tunaomba rushwa kwa watoto wa kiume.
Mm.
Rume.
Sahihi.
Yaani ukinikuta lecture kama mimi,
Okay, sawa, ni sahihi kabisa.
Mm.
nimebahatika kuwa lecturer pale UDSM, age go kidogo, pengine
Ndiyo Maria. Eh. Ndiyo.
Sina mtu
nimeolewa.
Eh.
au na mtu.
Inawezekana hata nimeolewa kabisa, lakini kuna namna nahitaji kufanyiwa.
Eh. Eh.
Kwa hiyo nikimwangalia kijana wa chuoni pale, namuona anajitahidi, anaenda gym kidogo, kifua kimetanuka kidogo, nikimwangalia namkadiria.
Ndiyo. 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 Ndiyo.
Naanza kutengeneza kila mazingira.
Unamtengenezea visa kwanza.
Visa,
Mara umemtengenezea Max hapa anakuuliza madam shida nini
Ili
yani namtengenezea kila mazingira.
niambie. Ambia nikufanyie nini mbona unanichukia? Unamwambia tu kijana, unasikia Maria?
Hiyo Madam Maria.
Unamwambia kijana sikuchukii, jiongeze.
Ile mara outing, kuna sehemu nataka unisindikize ukute nina gari hapo na mimi labda nimebarikiwa kuwa na gari.
Eh. Eh.
Kwa hiyo namtumia yule kijana.
Eh.
Unajua vijana wa mjini tena wanapenda maisha fulani hivi mazuri
Mm. Eh.
Mamkoko, aendeshe mkoko.
mazuri. Kwa hiyo naanza kumtumia kama dereva wangu wa ziada.
Eh, eh. Eh, bana mtaka unisindikize moja mbili tatu nne nne.
Nataka kwenda sehemu fulani, twende basi unisindikize.
Eh.
Mbaya zaidi nampa yeye ndo aendeshe.
Mm.
Na mwazima labda gari yangu.
Mm.
Tumia tu weekend, mimi weekend hii stock nitakuwa tu nyumbani.
Mm.
Anatumia gari.
Mm.
Kwa hiyo tayari naanza kumvuta kwa kumtengenezea mazingira.
Unamtengenezea vimitego fulani. Mm.
Zamani ilikuwa ni kama hivyo Petro alivyosema, unafelishwa, una visa na mikasa.
Mm. Mm. Aha.
Lakini sasa hivi unatengenezewa mazingira ya kujaa kwenye mtego
Mhm. Unatengenezea viluxury vile fulani ambavyo unavyopenda.
Tune mtego.
husika. Kwa hiyo kitu ambacho kinawakuta
Dunia mpya hiyo, dunia mpya.
Mm.
vijana wengi wa kiume. Unajua sasa hivi vijana wanashinda gym kutengeneza miili kwa ajili ya kupata wadada fulani hivi wa namna fulani hivi.
Bana. Sahihi. Ili mradi tu wawe sehemu ya
Mm.
Sasa ndo swali langu linarudi, rushwa ya ngono ianze kwa huyu ambaye anatengeneza, kwa sababu kuna watu wanatengeneza mitego ili mtu amuone, ipite, au rushwa ya ngono ianzie huku.
Mm. Mm. Ili rushwa ipite pale. Kuna yule ambaye anakusudia.
Mimi kwa kuliona hilo rushwa ya ngono, unajua hii rushwa ya ngono inatawala sana kwenye hizi nchi za Afrika.
Mm. Mm. Mm.
Na niwe wazi tu asubuhi ya leo kupitia PMTV inafanyika kwa sababu ya ufinyu wa fikra.
Mm. Mm. Naam.
Yaani watu wamekuwa na fikra duni.
Mm.
Na kumbuka tendo kama ngono kwa hizi nchi za Afrika watu wameliweka kama ni starehe.
Mm. Mm. Mm.
Kwani sio starehe mchungaji?
Mimi nadhani inaweza ikawa ni starehe kwa mawazo ya mtu, lakini kumbuka Maria, tendo la ngono linaleta uzao, linaweza kusababisha uzao.
Sawa, inaweza ikawa starehe, lakini ngoja inaweza ikawa starehe.
Sasa linaweza likamleta mtu duniani tendo la ndoa. Sasa ngono, fikiria ni starehe gani hiyo?
Kumbe ishakuwa sio starehe na mtu ambii.
Sio starehe, itatoka mtu.
Analetwa mtu hujajiandaa hata kumnunulia pampers, una pesa ya kumlipia si nini, unaanza kukimbia.
Ni starehe kwa sababu ukisema inamleta mtu duniani inategemea na wewe umejiandaaje. Ndio maana kuna kinga zimewekwa.
Sasa kwenye hilo swala
Kumbe
unasikia Maria, kwenye hilo swala la ngono hapo, kwa sababu ya ile fikra, watu sasa wanatakiwa wote wapokee lawama wanaolifanya hilo tendo.
ndio Maria. Mm.
Kwa sababu zamani tulikuwa tunaweka sana lawama kwa serikali. Oh, serikali inatakiwa ilaumiwe, ngono rushwa imekuwa nyingi. Sasa serikali inalaumiwa vipi? Kwa sababu ona kama mfano mavyuoni, serikali imemsomesha mtu hadi amekuja kuwa dokta au PhD, alafu yeye ndo anakuja tena kutwa na mambo ya rushwa ya ngono.
Mm. Mm. Mm.
Alafu inamsomesha mtu ambaye anaenda kutafuta degree labda ni Mzumbe, ameshapita primary, amekwenda secondary, amekwenda ile A level, lakini anafika kule anaonekana tena anadondokea kwenye lile swala la rushwa ya ngono.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo sasa ni ufinyu wa fikra kwa maana ya watu jinsi wanavyoyaona mambo. Lakini na vile vile tumeongea hapo na madam umeongea jinsi gani watu wanatafuta mambo katika urahisi.
Mm. Mm.
Kwa sababu unaweza kukuta kuna mtu mwingine labda mazingira yaliyomzunguka kupata ile huduma ni kazi.
Mm. Mm.
Labda kama ulivyosema unakuta kuna mama yuko kwake labda huduma sio nzuri, au mbaba muda mwingi anakuwa busy na madaftari, so sasa anaona hapa haya madaftari haya nasahisha mitihani, hiyo ni profesa.
Mm. Huduma
Muda mwingi anasahisha, anaandika
Mgongo haufai.
Maripoti.
Sasa anamuona mdada anasema acha acha, ngoja ngoja tu nifanye hivi.
Eh, eh, ah, eh.
Sasa wakulaumiwa, walaumiwa hao wanaofanya. Kwa sababu kulikuwa sio lazima kufanyike rushwa ya ngono ili watimize waliotaka au wapokee kitu fulani.
Ili mtu fulani atime. Kulikuwa hakuna haja ya kumzuia mtu fulani mpaka atoe.
Na mimi niwe wazi leo asubuhi ya leo kupitia PMTV kwamba unapomwona mtu anadiriki kufanya rushwa ya ngono, ujue huyo mtu kwanza hata ni mvivu kikazi.
Mm. Mm. Kabisa.
Kwa sababu kwa nini wewe, mimi kama labda nikwambie kipindi sisi cha ujana wetu ilikuwa unaanzia kwanza unaandika kadi.
Yaani yeye Mm. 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 Yeah.
Loving card, unakumbuka nafikiri unatumiwa loving card.
Nazikumbuka kadi alafu ninazo mpaka leo.
Kwa hiyo it's a
Ah!
Kuna siku nitakuja nazo hapa kadi zangu,
process.
Asante, asante.
ziko kibunda, ziko
Alafu wakati umeandika baadaye kunakuwa na process za kwenda kumsalimia yule mtu, kupeleka vitu vile vitatu, leo umeleta nusu kuku
Asante. Eh. Eh.
kadi inapuliziwa maua, inapuliziwa perfume ya maua.
na chipsi. Leo umemletea chips kuku kala ili kwa ajili ya zoezi. Lakini sasa inatokea watu wawili wanalifanya hilo zoezi kwa kweli mimi nashindwa kuelewa hapo. Mimi sipati picha.
Inanivuruga hata mimi hiyo.
Mimi hapo na kwa sasa wakulaumiwa.
Inanivuruga. Mm. Mm.
Sasa hivi si serikali inatokea ilaumiwe, ni jamii na watu wenyewe wahusika waliofanya.
Ehe.
Kwa sababu hata tukisema tunailaumu jamii tu peke yake, si jamii yote inaweza ikaona hilo ni jambo la busara na la msingi kulifanya.
Eh. Sahihi.
Kwa sababu kuna watu wanalifanya. Mtu mmoja kwa uvivu wake wa kufikiri amekuwa anafikiria kwamba ngoja nifanye hivi ndio nitapata hichi.
Mm.
Sasa kuna vitu viwili. Kuna wengine ni feelings zinakuwa zimekutana. Yaani sawa, wewe ni bosi, mimi ni mfanyakazi.
Mm.
Feelings zimekutana, mmeingia kwenye
Mm.
Sasa hiyo itakuwa sio rushwa, hiyo itakuwa ni
mahusiano.
Kwamba katika wakati uliokuwa unanitaka hata mimi nilikuwa nakutaka.
upendo Maria. Hiyo Maria hapo sio rushwa. Maria hapo tuwe wazi, itakuwa hiyo sio rushwa.
Ndio.
Itakuwa ni upendo.
Itakuwa sasa ni makubaliano ya kawaida.
Nimeshakupenda, tumependana. Tumependana. Hapo tumependana.
Ndo ile kwamba wanasema usione mtu amekukubalia ombi lako haraka, bali muda ulioenda kuwasilisha ombi na yeye alikuwa tu anataka aje.
Unajua hii rushwa ambayo tunaiona hapa Maria, rushwa ambayo tunaiona hapa.
Sasa mlikutana.
Unasikia Maria, rushwa ambayo tunaiona hapa, bwana mimi nimependa hichi kiwanja, lakini pesa sina.
Sina, nitafanya.
Sasa lakini unaniona nilivyo? Je, unaonaje?
Yani wewe ndo unaanza kuyashawishi yale mazingira ya rushwa toke.
Je, niki kiwanja nitachukua?
Naam mchungaji. Yaani unayatengeneza mazingira.
Au mimi nataka huu profesa, nataka hii degree. Lakini bwana mimi mwalimu
Elimu yangu tia
Kwenye kosi we
kukaa darasani sina muda.
maji, sitoboi,
kistoboi.
Sina muda darasani, alafu nikikaa hivi kichwa changu kizito akiclaim mambo.
sina muda kabisa, nina kizito kuelewa. Hebu fanya namna basi.
Nimesoma
Hasa mtu unauliza namna gani?
Tupite shortcut basi.
Ah, bana na wewe bana niangalie, hebu jiongeze.
Si kichwa changu kimeshindwa kuclaim mambo.
Ukishaona mtu anasema tu jiongeze. Ah, hata mm.
Hata mimi kwa upande wangu nilivyoulizwa ni sehemu gani ambayo natamani TAKUKURU watupie jicho sana kwenye upande wa rushwa ya ngono.
Mm. Mm. Mm.
Mimi nimesema viwandani. Tuje Meki, unatamani rushwa ya ngono iangaliwe sana upande upi?
Viwandani, ndio. Mimi nafikiri kwenye taasisi tu binafsi hizi, kwenye sehemu za kazi. Ujue
Serikalini mbona usemi au serikalini hamna mambo hayo?
yapo, lakini serikali mara nyingi Nini sehemu za ajira, nafasi za kazi zipo katika mifumo rasmi ambayo hata kama kuna uchezeshwaji basi ni wa watu wachache, kwa sababu ajira za serikali mfano inatoa ajira 3,000.
Mfumo wake kidogo.
Hauwezi kuniambia ofisi ya TAMISEMI labda imetoa ajira 3,000. Katika ajira 3,000 maana yake watu waliopo TAMISEMI wanafahamiana na watu 3,000 wote, kila mtu aliwasiliana naye na kupa ajira na kupa ajira, itakuwa ni ngumu. Kwa hiyo hata kama utawasiliana na watu, hauwezi ukawasiliana na watu zaidi ya 100 wote unataka watengenezee mazingira kuwapa nafasi.
Ngumu kwa serikali, ni ngumu mfumo.
Lakini kwenye taasisi binafsi ajira zao mara nyingi huwa ni za watu wawili, watu watatu, watu wawili, watu watatu, watu 10. Watu 10 ni rahisi sana kuzungumza nao, uone tunafanyaje sasa hii kazi tuingie hapa. Kwa hiyo taasisi binafsi mara nyingi ndo huwa zina changamoto sana kwenye masuala ya ajira.
Kwa hiyo natamani mkono wa TAKUKURU upite huko.
Uangazie huko pia.
Mchungaji.
Mimi naona si tu TAKUKURU, lakini hata kwenye makanisa, kwenye misikiti. Unajua usiongelee tu huko.
Huko nako kumbe mambo
Unataka
Hadi kwenye
yapo.
kusema huko nako, unataka kusema huko kuna rushwa mchungaji?
makanisa rushwa ya ngono ipo.
Sasa kwenye makanisa rushwa ya ngono inakujaje mchungaji?
Aba mchungaji bana.
Ipo.
Mchungaji bana hiyo.
Makanisa ipo rushwa ya ngono, kwenye misikiti ipo.
Bana mchungaji bana.
Mimi naongelea, unajua labda nikwambie kwenye makanisa,
Tufafanulie hiyo mchungaji.
Ndio.
nikwambie kitu. Unakuta kiongozi wa kanisa, mtu fulani anataka labda kuwa kiongozi wa kwaya, lakini sasa kila akijaribu anaona kuwa mbele yake anaimba vizuri na anastahili kuwa kiongozi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwenye mambo ya praise and worship.
Kwa mtu anaamua. Na kumbuka,
Wewe.
Kumbe yuko hivyo.
niwe mkweli. Mnajua, mnafahamu wengi hao wanaoimba kwaya sio wengi wanajiweza kipato. Ni wachache sana wanaoimba kwaya kwenye makanisa.
Kwa hiyo mambo ya kushona sare yale. Mambo ya kushona sare sare yale.
Yani mambo ya mshone sare, vitu kama hivyo. Sasa mimi naloliona mimi ni mfumo wa dunia ulivyo. Unajua mimi huwa natumia sana msemo unasema uwezo wa mtu ni mtu mwenyewe. Lakini uwezo wako unaweza ukafinywa sehemu. Maandiko matakatifu yanasema zilegezeni kamba za nira. Sasa kamba za nira zikiwekwa sana vyuoni, makanisani, kwenye serikali kwa ujumla, zinaleta hiyo rushwa ya ngono.
Zilegezeni kamba za nira.
Sasa mimi niwaombe binadamu na wewe Maria, bingwa hapa, tuzilegeze kamba za nira.
Ndio.
Unajua unapozilegeza kamba za nira na maanisha hivi Maria, mtu ana shida na wewe, awe na urahisi wa kukusogelea. Mtu anaweza kufanya rushwa ya ngono na mimi kwa sababu kuna ugumu fulani wa yule mtu kunisogelea mimi na nikamtatulia matatizo yake.
Kusogelea na kuzungumza na wewe.
Okay.
Na ule ugumu ambao uliopo ule, au hii uliongelea vizuri sana kuhusu serikali kwenye rushwa ya ngono hamna sana, kwa sababu serikali wanatumia mamlaka.
Kwa hiyo tengeneza Idadi ya mamlaka, mifumo.
Yani hapa cheo hichi lazima atakuwa huyu, hapa kuna katibu mtendaji. Sasa rushwa ya ngono labda ukafanye huko, lakini kwenye hii mambo mengine ni ngumu.
Inakuwa.
Sasa serikali inapo squeeze zile kamba za nira, yani kuweka vizuizi na mambo magumu kuwa kupatikana, yanachangia kuwa na rushwa ya ngono inafanyika.
Hatari sana, lakini ni maombi yetu pia TAKUKURU iangalie kwa namna gani tunafahamu imefanya kazi kubwa katika kuhakikisha inazuia na kupambana na rushwa ya ngono katika sehemu mbalimbali, na sasa hivi kiukweli kabisa tusiwe wanafiki. Rushwa ya ngono kuna namna imepungua. Sasa hivi ni kwa asilimia chache sana. Ndio maana nilisema mwanzoni inawezekana ipo, lakini ipo in a direct way. Yaani mtu mwenyewe ndio anaitengeneza hiyo rushwa ya ngono.
Anakuwa tu yani, sema kimekuwa kitu cha kawaida paka kiasi ambacho haionekani ni rushwa.
Yaani mdada au mkaka, mdada au mkaka anajiangalia, anajiona mimi na kitu hiki na hiki na hiki na hiki na hiki. Kwa hiyo kwa namna ambavyo nipo siwezi kukosa kitu fulani. Kwa namna ambavyo nipo siwezi kukosa GPA nzuri chuoni. Kwa namna ambavyo nipo siwezi kukosa ajira. Kwa sababu gani? Nitatumia kigezo fulani ili kuweza kupata. Kwa hiyo pengine labda watoto waanze kupewa masomo haya kuanzia wakiwa elimu ya msingi. Darasa la 6 tulikuwa tunafundishwa ile topic ya ukuaji, ni ukuaji ni nini ile?
Ukuaji na upevukaji sio?
Upevukaji. Kwa hiyo pale sasa kwenye ile topic pengine labda kingeadiwa hichi kitu cha rushwa ya ngono kwa ajili ya kuzuia.
Ya ngono ni kweli.
Form 3 tunaanza kufundishwa reproduction.
Anze kufundisha toka chini huko.
Kwa hiyo pale kwenye reproduction pengine watoto waanze kumezeshwa. Kwa sababu sasa hivi tunasikia watoto wa 2000.
Vitu.
Hatari.
Hatari.
Basi Maria usiyatafute hayo ndio.
Bwana, tuenzetu kwenye unafahamu ama nikufahamishe.
Maria, ulikuwa
Unafahamu au nikufahamishe?